Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Dominika ya pili ya mwaka B wa Kanisa. Sasa katika injili ambayo itajadiliana siku ya leo basi ni injili ya Yohane sura ya kwanza aya 35 hadi ya 42. Na katika somo la kwanza basi tutasikiza juu ya katika somo katika kitabu cha Samueli, na somo la pili basi ni katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Basi katika Dominika hii ya pili basi ya mwaka B wa Kanisa, ujumbe ni juu ya Mungu katika miito mitakatifu. Tunajua ujumbe wa Jumapili basi unasisitiza kwamba Mungu muita mwanadamu na kumkabidhi wajibu wa kutenda maishani. Sasa wajibu huu ambao Mwenyezi Mungu anatuita basi huo tunauita ni wito ambao Mwenyezi Mungu anampa kila mmoja wetu. Ndio maana kila mwanadamu anapaswa kuupokea wito huo kwa utayari, uaminifu na shukrani. Sasa katika somo la kwanza katika kitabu cha kwanza cha Samueli basi tunaangalia wito huo ambao Mwenyezi Mungu anamuita Nabii Samueli. Sasa tunajua Samueli basi anaitwa kuwa nabii wa taifa la Israeli. Tunajua taifa hili lilipitia wakati mgumu. Kuna wakati mwingine walitenda dhambi nyingi zilizowatenganisha na Mungu. Sasa nabii Samueli basi anaitwa na wito wake basi tunajua kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi hizi za kijaji. Alikuwa ni mtu ambaye basi ana uwezo wa kuamulia watu kesi. Sasa wito wake basi ulijumuisha kuamulia watu kesi zao. Sasa vile vile huyu Samueli basi aliweza kuhubiria neno la Mungu, aliweza kuhubiria watu neno la Mungu, aliweza kuwaongoza wana wa Israeli katika sala na kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi zao. Na tunajua kwamba Mwenyezi Mungu alimuita katika umri mdogo, alimuita Samueli katika umri mdogo. Na tunajua Samueli basi alipokea kazi hii kwa utayari mkubwa. Na Bwana alimpatia nguvu za ajabu za kutekeleza basi majukumu hayo. Alisaidia taifa la Israeli kupata mfalme, hasa mfalme Daudi. Aliombea taifa la Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu. Aliishi wito wake mtakatifu na taifa zima basi la Israeli lilibarikiwa kwa wito wake aliyokuwa nao. Basi tunapoangalia katika somo la Injili basi tunapatana na nabii mwingine basi ambaye ni Nabii Yohane Mbatizaji basi. Na huyu vile vile basi aliwaongoza wanafunzi wake kwa Yesu, na huko wanapatiwa wito mpya basi na Bwana Yesu. Tunaambia wanafunzi basi wa Yohani wanatambulishwa na Yesu kwa wenzao, na baadhi yao wanakuwa wanafunzi wa Yesu. Tunajua huyu Simoni Petro basi ambaye aliletwa kwa Yesu basi anabadili jina lake na kumpatia jina la wito huo mpya. Ndio maana anasema kwamba yeye ndiye mwamba na juu yake atalijenga kanisa. Kuitwa kwa mitume basi, mitume hawa basi kunafungua kurasa mpya kwa wanadamu, kwani wito wao ulifanya dunia ipate faida zaidi. Hawa ndio waliokuwa watendaji wakuu katika kanisa lake. Walifanya mambo mengi, waliadhimisha sakramenti, wakahubiri neno la Mungu, wakaondolea watu dhambi, wakawafariji na kuwaponya wagonjwa. Hii ndio ilikuwa kazi ya hawa manabii basi. Walitimiza kazi hii kwa uaminifu mkubwa na Yesu alikuwa pamoja nao. Huu ndio mwanzo wa Yesu basi kuwaita watu wake kwa ajili ya kazi yake, na ataendelea kufanya hivyo hivyo, yaani kuwaita watu kwa ajili ya kazi yake hii ya utume. Ndio maana tunapoangalia basi katika masomo haya mawili basi juu ya wito wa Samueli na wito wa Yohana Mbatizaji, basi tuna mambo mengi ya kujifunza, mambo mengi ya kujifunza, mambo ambayo Tunajifunza kutokana na haya masomo mawili basi. Tunaambiwa kwanza, jambo la kwanza la kujifunza kwamba wito hupaliliwa, wito hupaliliwa. Tunaona Samueli vile vile, wito wa Samueli basi ulipaliliwa na mama yake tokea akiwa tumboni. Ulipaliliwa, mama yake aliahidi kwamba endapo angempata mtoto Samueli basi angemtoa kwa kanisa. Tunaona mama yake alivyopalilia wito huo. Baadaye wito wake basi huo wa Samueli basi ulipaliliwa na huyu kuhani basi alikuwa anaitwa Eli. Tunaambia hata wanafunzi basi, wanafunzi tuliowasikia kwenye Injili basi, tuliowasikia kwenye Injili hii basi ya Yohane sura ya kwanza aya 35 hadi 42 basi waliandaliwa vizuri na huyu Yohane Mbatizaji ndio waliweza kumfuata Yesu na kuwafanya wenzao kumfuata Yesu pia. Sasa sisi vile vile katika maisha yetu basi tunaalikwa kupalilia wito wetu kwa njia ya sala na kufuata mifano mizuri. Jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo tunajifunza katika masomo haya mawili basi, Yesu anapotuita yabidi tuwe wanyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu. Tujifunze kwa huyu Samueli basi. Ndio maana yeye alipoelekezwa na mama yake, alipoelekezwa na huyu kuhani Eli basi aliweza kufuata. Ndio maana alifundishwa akaambiwa kwamba utakapoitwa basi sema neno hili, nena Bwana kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi tunapaswa vile vile kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Tuondoe majivuno. Majivuno, tukiwa na majivuno hatuwezi kuishi wito wetu. Jambo la tatu la kujifunza basi katika wito, kinachotupatia furaha ni uaminifu. Kila mmoja tunaitwa. Kinachohitajika katika wito wetu basi ni uaminifu na sio pesa. Uaminifu hutupatia heshima. Bora uaminifu na amani tele kuliko maslahi yasiyo na amani. Basi tunaambiwa kwamba tunapaswa kuwa na uaminifu. Tunaangalia watu wengi wengi wanapitia katika nyakati ngumu kwa sababu hawana uvumilivu, hawana uaminifu katika ndoa zao, hawana uaminifu katika wito wao. Basi tunapaswa kila mmoja wetu basi tuweze kuwa uaminifu katika majitoleo na kazi ya Bwana. Basi katika somo la pili katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto basi tunaelezwa juu ya vishawishi vilivyowafanya watu wa Korinto kushindwa kuishi wito wao. Tunaambiwa kubwa ilikuwa ni dhambi ya uasherati na mifano mibaya ya uasherati. Mifano hiyo basi iliwaangusha Wakristo wengi. Mimi na wewe inaweza ikawa imetuangusha kwa namna hiyo. Basi tunaambiwa kwamba kila mmoja wetu angalie kwamba picha mbaya ndani ya simu zetu, basi miziki mibaya na maigizo mbalimbali yanatushawishi basi kukumbatia uasherati na kuleta madhara makubwa katika safari ya wito wetu. Tutunze wito wetu. Simu ni nzuri kwa ajili ya mawasiliano, lakini tuitumie vizuri kwa ajili ya kutengeneza wito wetu. Kwa ajili ya kutengeneza njia yetu ya kuweza kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo atuongoze. Basi kila mmoja wetu tumeitwa, wewe ukiwa baba, ukiwa mama, ukiwa kuhani, ukiwa kila nafasi uliyopewa, basi umeitwa na Mwenyezi Mungu. Itende kwa uaminifu, palilia wito wako, Kuwa mnyenyekevu, kuwa mnyenyekevu, kuwa mwaminifu. Hayo yote yatakusaidia wewe kuweza kuwa na maisha safi na yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kuwa na Jumapili njema yenye mafanikio tele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Enda subscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango pale YouTube vile vile na TikTok, ili tuweze kuwa familia kubwa basi yenye kusikiza neno la Mwenyezi Mungu.